Wakati wa kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa Mwalimu Nyerere iliyohusisha wanafamilia na wafanyakazi wa kada ya chini waliofanya kazi na Mwalimu, aliyekuwa katibu muhtasi wa Mwalimu Julius Nyerere Anna Mwansasu alipata wasa wa kuelezea mambo aliyoyazungumza na kiongozi huyo alipokuwa hospitali huko London kwa matibabu. Wengi wanamfahamu Mwalimu Nyerere kwa hotuba zake nyingi zinazoambatana na utani mwingi na maneno ya ucheshi. Kwa mujibu wa Mwansasu, anasema Mwalimu alikuwa na utani huo hata wakati yupo kitandani kwa matibabu. Anasema wakati Mwalimu Nyerere akiwa amelazwa hospitalini, yeye alikuwa anahudumu katika ofisi yake ya Tume ya Kusini iliyokuwa Geneva na kupata wasa wa kwenda kumsalimia hospitalini jijini London, Uingereza na kuzungumza naye. Anasema nilimkuta Mwalimu kalala kitandani na pembeni aliketi Mama Maria akifuma kitambaa. Nilimwamkia Mama Maria na Mwalimu na kutoa pole. Mwalimu akaniambia, "Ana, naumwa. Wameniambia itabidi waniongezee damu, lakini wakiniongezea damu sitakuwa ya mzungu. Sasa wakiniwekea damu ya mzungu sitakuwa Kambarage tena," anaeleza Ana. Aidha amesema pamoja na maumivu aliyokuwa nayo Mwalimu aliweza kuongea kwa utani na kuwatia moyo wa matumaini. Wengi wanamkumbuka Mwalimu kama kiongozi hodari na mwenye maono, na hili amelithibitisha pia Mwansasu kwa kusema kuwa alikuwa hataki wafanyakazi walio chini yake wamwogope. Mwalimu hakutaka kuogopwa na alikuwa akichukua hatua za makusudi za kujaribu kuwafanya wafanyakazi walio karibu naye wasimwogope. Ana aliyefanya kazi na Mwalimu Nyerere tangu mwaka 1973 mpaka alipoaga dunia mwaka 1999 anasema kiongozi huyo alikuwa akimwagiwa sifa kuanzia mitaani, vyuoni, misikitini hadi makanisani. Anasema tuliokuwa tunafanya kazi na Mwalimu tunaulizwa alikuwa ni mtu wa aina gani? Jibu sahihi ni kuwa Mwalimu alikuwa na utu sana. Mpaka sasa sio tu Tanzania, hata mataifa mengine ya Afrika na dunia wanakumbuka matendo mema ya muasisi huyo wa taifa la Tanzania. Anasifiwa kwa kuunganisha wananchi wake na kuhimiza umoja, amani na mshikamano, vitu ambavyo vimeendelea kubaki kama alama na ngao kwa Watanzania wote. Unahusudu jambo gani kutoka kwa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Tuachie maoni yako hapo chini sehemu ya kutoa comment. Pia usiache kusubscribe na kubofya kengele ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwekea.